Ni ukweli usiopingika kwamba mama ni kiungo muhimu sana katika maisha ya binadamu yoyote yule, na inapotokea umempoteza mzazi wako, na maanisha mama, huzuni huwa inaishi milele, na vile vile kumbukumbu ya jinsi mlivyokuwa mnaishi huwa ni si rahisi kutoka akilini mwako. Na hili limejidhihirisha kwa Aslay Isihaka ambaye miaka ya nyuma alimpoteza mama yake, na tuliona jinsi ambavyo Aslay alikuwa akisikitika, lakini uchungu ule au masikitiko yale hayajaisha mpaka leo. Na ndio sababu iliyomfanya Aslay akamwandikia mama yake barua nzito sana ambayo imekuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ukibahatika kusoma barua hii utagundua kile ambacho kipo ndani ya moyo wa Aslay juu ya kifo cha mama yake. Kwa niaba ya mtazamaji wa Global TV Online nitaisoma barua hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Isri Mohamed. Barua kwa mama yangu kipenzi na mashabiki zangu. Jina langu ni Aslay Isihaka. Jina hili alinipa mama yangu kipenzi Bi Moza kutokana na maisha niliyopitia ya muziki. Wengi wananifahamu kwa jina la Aslay. Hello mama, najua unanisikia mwanao. Tangu uondoke, life is so complicated kuliko nilivyodhania. Kila kitu kwangu tabu, nakosa sana ushauri wako. Natamani kuongea nawe japo siku moja, lakini nafahamu kwa mapenzi ya Mola haiwezekani. Na kuombea kila laheri huko ulipo, japo sasa nimepata kabinti pacha wako, jina lake nimemuita Moza. I wish ungemuona, mmefanana sana. Kuna kitu mama nataka kukugusia juu ya ndoto yangu. Bado sana natamani kuwa msanii mkubwa kama kaka zangu na dada zangu walionitangulia kwenye muziki. Ndoto niliyokuwa na kusimulia kila wakati tukila chakula cha jioni, mama, kila kukicha wananirushia mawe nisifike niendako. Mawe yote mama nimeyaokota, najengea barabara nifike niendako. Hakuna wa kunifuta machozi yangu. Nalia kilio cha mtu mzima, maumivu ndani kwa ndani. Juzi nilitamani nikupigie simu nikueleze yanaonisibu mwanao. Namba yako haipatikani. Labda umeweka call busy, unaniombea dua njema. Nimwambie nani anaonisibu ndani ya moyo wangu juu ya muziki wangu na maisha yangu. Mashabiki wangu ndio wananipa nguvu na ujasiri wa kupambana hivyo hivyo. Sikufaidika kwa kile nilichokifanya kwa zaidi ya miaka 15. Hata mimi ukiniuliza ilikuwaje, nakosa cha kujibu mama. Nataka tukae kikao cha dharura tuone ilikuwaje. I feel inferior. Najihisi mnyonge. Nawaza nitaanzia wapi. I just feel hopeless and more hopeless day by day. I don't know. Kila ninaposhika panageuka mwiba mchungu kwangu. Natamani kujua kama unafahamu nanyanyaswa kisa muziki wangu. Kiukweli mama, siwezi kulalamika sana, maana hata wakati ninapokuwa mpweke mashabiki zangu huniliwaza kwa kusapoti kazi zangu. Wamekuwa ndio faraja kwangu. Ndio wananifanya niwe jasiri wa kuwatengenezea muziki mzuri kila kukicha. Sometimes nikiwaza mwanangu ataishije na familia nitaitunza vipi bila muziki. Natumai utanijibu hata ndotoni mama. Kama barua yangu utaipokea, nimekukumbuka sana mwanao Aslay, nakupenda mama. Na hapo ndo mwisho wa kunukuu. Hiyo ndio barua ambayo mwanamuziki Aslay Isihaka amemwandikia mama yake mzazi, akijaribu kuelezea kwa jinsi gani ambavyo anatamani uwepo wa mama yake ili aweze kumshauri, lakini pia inapotokea mambo yamekuwa magumu sana apate sehemu angalau ya kwenda kuweka kichwa hivi na kuambiwa kwamba pole mwanangu, hii ndiyo dunia, yanapita na yatakwisha. Mimi naitwa Isri Mohamed. Unaweza pia kudondosha comment yako hapo chini kuhusiana na hii barua ya Aslay. Je, una mtazamo gani? Lakini pia kama una neno lolote la faraja kwa Aslay, unaweza kucomment hapo chini. Kabla sija sign out, nikukumbushe tu kwamba Vodacom wanatoa huduma nzuri sana na wamekurahisishia maisha kupitia huduma yao ya pesa ni M-Pesa. Sasa unaweza kufanya malipo kwa kununua chochote kile Hapa Tanzania unaweza ukanunua vocha, chochote kile unachonunua, unanunua sambusa, kitu chochote, na huduma yako ya malipo unaifanya kwa kupitia Pesa ni M-Pesa. Naomba nikutakie wakati mwema.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.